Ni matumaini yangu uko salama na buheri wa afya, msikilizaji, mfuatiliaji wa chaneli yetu ya LODNESS Enterprises. Katika video ya leo tunaenda kuangalia mambo mbalimbali ambayo yanahusika katika utengenezaji wa sabuni za miche za rangi tofauti tofauti kama vile rangi za pinki, rangi nyeupe, rangi blue, rangi njano na kadhalika. Naitwa Almasi, ni mwalimu wa ujasiriamali, napatikana kupitia 0783 500 971. Pia nimeweza kuandalia vitabu mbalimbali vya ujasiriamali. Nimekuandalia kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira, kitabu ambacho ndani yake nimekuandikia sabuni ambazo tunatengeneza siku ya leo. Lakini pia ni kitabu ambacho nimeandika maarifa mengi kuhusiana na vipimo, uzalishaji hatua kwa hatua, bidhaa moja mpaka bidhaa nyingine. Lakini pia kuna kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira, kitabu ambacho nimekuandikia sabuni zote za maji. Vile vile kuna kitabu nimeandika kinaitwa Nguvu ya Maamuzi Maishani, kitabu ambacho kitakusaidia kukushape, kusaidia kujisimamia pia katika ujasiriamali ambao unaofanya siku zote. Kwa huduma zangu zote za mafunzo ya ujasiriamali pamoja na vitabu, ili niweze kukuhudumia kwa urahisi zaidi, utanitext kupitia WhatsApp namba 0783500971. Katika utengenezaji wa sabuni za miche au vipande, tunapaswa kuzingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tunapaswa kuzingatia aina ya mafuta ambayo tunayatumia. Mfano, mafuta ambayo tunapaswa kuyatumia yanapaswa kuwa mafuta ya mise. Na mafuta haya ya mise ni mazuri zaidi, japo watu wengine pia wanapenda kuchanganya mise na mawese. Lakini ikiwa utatumia mafuta ya mise, una uwezo wa kupata matokeo mazuri zaidi, kwa sababu mafuta ya mise yenyewe yana lehemu nyingi zaidi kuliko mafuta mengine kama vile mafuta ya korie, mafuta ya mawese pamoja na mafuta mengine. Lakini mafuta pia ya mise upatikanaji wake ni mrahisi na yanapatikana kwa bei ambayo ni rafiki. Kuzingatia kutumia mafuta ya mise au mbosa kwa jina lingine. Jambo lingine la pili, lazima uzingatie vipimo vya caustic soda. Katika uzalishaji wa sabuni yetu tunachanganya mafuta pamoja na caustic soda. Sasa wakati tunachanganya, hii caustic soda huwa inaandaliwa yenyewe, iko katika asili ya unga au particles zile. Sasa particles zile, cha kwanza una dilute na maji. Baada ya kudilute na maji unapata caustic solution. Huwa inakuwa ni ya moto sana. So unahifadhi mazingira ambayo si rafiki kabisa kwa watu, lakini wakati tunafanya zoezi lote hili lazima uwe umevaa vifaa kinga, kwa sababu caustic soda ni kemikali ambayo ni kali zaidi. So baada ya kuikoroga masaa 24 yakipita, unaipima kwa kifaa ambacho kinaitwa hydrometer. Hapo utapata bomea ambayo unataka kuitumia, lakini kwa wale ambao madarasani wanafahamu na tunaelekezana zaidi, kwa utapata ile bomea, ile kiwango ambacho kinatakiwa katika kuadi kwenye mkorogo wako. Baada ya hapo utakuwa umepata caustic solution, lakini pia utakuwa umepata na mafuta. Zoezi lingine hasa katika utengenezaji, lazima pia utayeyusha yale mafuta kwenye moto, au kwa wale ambao wanakaa katika kanda ambazo zina joto zaidi, hakuna haja ya kuyeyusha kwa sababu mafuta yanakuwa hayagandi kulingana na ile tabia ile ya hali ya hewa. Sasa baada ya hapo utayeyusha mafuta yako, utaandaa caustic ambayo solution ambayo unataka kuitumia, utaandaa rangi, utaandaa sodium silicate, utaandaa glycerin, utaandaa perfume, then utaanza uzalishaji kama kawaida. Kwa utatakiwa kuwa na makontena kama hayo ambayo yanaonekana, mwiko wa kawaida wa kukorogea, lakini uwe na soap mold kwa ajili ya kugandisha. Kwa maarifa mengine zaidi na kujifunza zaidi kuweza kupiga hatua, karibu au ni text kupitia WhatsApp namba, za nitakupa taratibu na wewe uanze safari ya ujasiriamali leo.